Mkutano ambao unajumuisha mawakala wote wa nchi nzima. Tunajua sisi ORYX tuna mawakala kila mkoa na maeneo mengine kila wilaya, na mawakala hawa ndio wanatuwezesha sisi kufika maeneo mbalimbali nchini pamoja na vijiji. Na sisi ORYX tunajivunia kuwa na mawakala kila mkoa na mawakala ambao wana uwezo, na ndio maana tunajizatiti na kujipambanua kwamba tuna uwezo wa kufikisha energy, I mean clean cooking energy katika maeneo yote nchini Tanzania including Zanzibar. Kwa hiyo mkutano huu ni mkubwa sana kwetu sisi na ni mkutano ambao unaotoa dira ya kampuni kuelekea mwaka 2025. Kwa hiyo pamoja na hayo ni kwamba tunatoa wito kwamba wananchi waendelee kupokea nasaha, waendelee kupokea matumizi ya nishati safi ya kupikia, na sisi kama ORYX tuko tayari na tumejipanga kisawasawa kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa kila Mtanzania. Kama nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkawa mashahidi, sisi tumefika katika mikoa mingi sana tukihamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, na mwaka 2024 peke yake tumeweza kutoa mitungi isiyopungua 39,000 kwa mpango maalum wa kusaidia kaya mbalimbali, ya kusaidia mamalishe, makundi mbalimbali, makundi ya dini, makundi ya kijamii. Tumeweza kuwawezesha kupata mitungi ya gesi na wao kuwa mabalozi wa kusambaza taarifa au kutoa taarifa kwa wananchi katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo na ukiangalia sio mwaka 2024 peke yake, sisi tumeanza tangia mwaka 2020 21, na ukiangalia tumetoa takriban mitungi ambayo inafikia 87,000 mpaka sasa.
Matumizi ya nishati safi Zanzibar yamekuwa ndani ya miaka 5 tumeweza kuona ongezeko la matumizi ya nishati safi. Mwaka 2020 asilimia 7.7 ya penetration ya LPG ilikuwepo Zanzibar, lakini kwa mwaka 2024 penetration imeongezeka kutoka asilimia 7.7 hadi asilimia 26.5. Hii inamaanisha tokea mwaka 2020 matumizi yetu Zanzibar nzima ilikuwa ni tani 3600, lakini mwaka 2024 matumizi yetu ya LPG yameongezeka hadi tani 12,400. Hii inaonyesha kwamba wakazi wa Zanzibar wamekuwa wanabadilika kutoka katika nishati zisizo salama na kuingia katika nishati safi. Kwanza ningependa kusema ORYX Gas tumefanya jitihada kubwa katika kuwabadilisha wananchi wa Zanzibar kutoka katika nishati safi kwenda katika nishati kutoka katika nishati chafu kwenda kwenye nishati safi, kwani tumeweza kudonate mitungi ya bure ambayo ni takriban 18,000 kwa mwaka jana. Nawaomba sana wananchi wa Zanzibar waondokane na matumizi haya ya kuni na mkaa ambayo sio salama kwa afya yetu na mazingira. Wengi wetu tunapata maradhi mengi yatokanayo na moshi wa mkaa, ambapo baadaye tunatumia gharama kubwa kuweza kujitibu kuliko gharama ambazo tungefanya suluhisho mapema ya kuhama kwenye hizi nishati chafu na kuhamia kwenye nishati zilizokuwa salama kama gesi ya LPG.
Awali ya yote tunashirikiana na serikali kuhakikisha matumizi ya nishati safi na salama yanapatikana, na pia tunatoa elimu za mara kwa mara. Ndio maana tumefanikiwa kutengeneza maduka ya exclusive mtaa kwa mtaa, ni kwa lengo la kuendelea kutoa elimu na kutoa hamasa kwa wananchi ili waweze kufaidi na kufahamu juu ya nishati na waweze kuitumia. Pili, tunaendelea kushirikiana na watu husika kanda za Ubungo kwa lengo la kuhakikisha kila mmoja anatambua thamani ya gesi. Tukiangalia kwa kawaida, gesi sasa hivi ni rahisi kwa gharama kulingana na nishati nyingine mbadala. Ukienda kwenye ishu kama ya mkaa, gharama zake ni kubwa sana, huwezi ukalinganisha na gesi.
Kwa hivyo ni swala tu la elimu inahitajika kwa kina, na tunaipongeza serikali chini ya rais wetu Mama Samia kwa jitihada zake na elimu anazoendelea kuzitoa. Changamoto kubwa kwa wajasiriamali wengi ni gharama. Watu wengi sana wanakuwa wanahofia gharama ya upatikanaji wa gesi, kitu ambacho si sahihi. Mara nyingi gharama mteja anakutana nazo pale tu anapoanza. Kwa kuanza itamlazimu kugharamika kidogo, maana atatakiwa anunue vitu vyote, kwa hiyo atadeposit hela nyingi kidogo, lakini kwa mwendelezo gharama zinakuwa ziko chini. Na pia tutaendelea kuiomba serikali iendelee kutoa ruzuku kwenye swala zima la gesi. Na kwa ukanda wa mjini tunaona hiyo elimu wameipokea na wameanza na wanafanya vizuri.
Wajasiriamali wadogo tunawafundisha kwamba gesi ni bei rahisi kuliko mkaa. Gharama ya gesi ni bei rahisi. Kwa hiyo wakitumia gesi inawafanya wao waweze kutumia hela kidogo kununua gesi na watumie muda mchache kwa kupikia. Jamii inatakiwa itumie nishati safi ambayo ni gesi, waachane na kuni na mkaa ili wasiharibu mazingira na waweze kupata manufaa zaidi ambayo yanawafanya wapike kwa haraka na wapate unafuu wa bei. Mwaka uliopita tuliamua kuweka zile exclusive shop, yale maduka ambayo ni maalum kwa ajili ya kuuzia gesi za ORYX, ambayo kila duka linakuwa na pikipiki mbili au tatu. Zile pikipiki zinatumika kuwapelekea wale watumiaji wa mwisho gesi nyumbani. Pia tumeweza kununua vile vibajaji vya kutumia umeme ambavyo vinaturahisishia sisi kuwapelekea watumiaji wa mwisho gesi bila kutumia gharama kubwa.